Mbeya Technical College ndio imezaa Institute of Science and Technology ambayo ndio imezaa chuo kikuu. Unaona, ni vizuri kujua tulikotoka. Kwa hiyo kwamba mimi nilikuwepo wakati ule na nipo leo, nina furaha kabisa sasa kuzindua miaka 10. Na hii miaka 10 tumeanza na Profesa Mchambichaka. Mimi nilipoteuliwa kama mkuu wa chuo alikuwa yeye ndio bado hajakabidhi mamlaka ya chuo hiki.
Mpango mkuu ambao sasa hivi tunatilia mkazo ni masuala ya utafiti hasa zaidi, na masuala ya utafiti ambayo yanalenga zaidi katika jamii, hiyo katika masuala mbalimbali ya teknolojia, kilimo na kadhalika. Na pia mkakati mmojawapo ni kwamba kujaribu kuhusisha chuo na viwanda mbalimbali, na ndio maana kwa mfano wanafunzi katika wanapokuwa field kwa mfano wanakwenda kwenye viwanda ili waweze kupata experience ili kuweza kupata, kwa sababu swala hili ni muhimu sana, Swala la employment ni muhimu sana. Kwa hivyo chuo hichi kinasisitiza swala zima la viwanda, kufanya kazi katika viwanda na kuhusisha chuo na viwanda. Kwa mfano hata hapa kuna viwanda ambavyo wanafunzi huwa wanakwenda kwenye field, Kwa hivyo wanapata experience hata wanapotoka sasa hivi wanapo graduate unakuta kwamba wana experience kubwa sana na anaweza kupata employment. Lakini tunasisitiza pia kuwa self employed, vijana, kwa sababu leo hii wamemaliza wanafunzi wangapi? 2000, na ni chuo cha hapa tu. Hasa vyuo vingine, Mheshimiwa Msekwa akasema kuna vyuo 52 na pengine wanatoa wanafunzi 5,000. Kwa hivyo suala la ajira nalo pia ni suala ambalo kwa kweli chuo kwa namna yake pia inaweza kushughulikia, na ndio maana hata kama msisitizo wa Vice Chancellor na Chancellor anapozungumza ni jinsi gani ambao wanafunzi wanapotoka nje hapa wanaweza kuweza kujiajiri. Kwa hivyo.
Kwa miaka hiyo 10 ambayo tumekuwa kama chuo kikuu, tumeona mafanikio makubwa yanafanyika kwa chuo chetu katika maeneo mbalimbali, tukianzia hata katika maeneo ya kuboresha miundombinu. Chuo kikuu kinahitaji miundombinu ambayo inaendana sambamba na chuo kikuu. Tumeona miundombinu ikiongezeka kama majengo ya maktaba kama mnayoona, hii ni matunda ya miaka 10 ya chuo chetu. Tumeendelea kujenga madarasa bora ambayo yanaendelea kutoa huduma kwa wanafunzi, lakini pia tunajenga maabara na karakana za kisasa ambazo lengo ni moja tu, kuendelea kuongeza ubora wa elimu ambayo tunaitoa katika chuo chetu. Lakini pia tumeendelea kuongeza mitaala ambayo inajibu mahitaji ya soko la ajira, lakini pia soko la kisasa na teknolojia. Mpaka unapoongea sasa hivi tumeshafikia mitaala 58. Mitaala hiyo imejikita katika masuala ya sayansi, masuala ya teknolojia, masuala ya uhandisi, lakini pia masuala ya biashara na masuala kama hayo.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717 81 60 34 au 0766 34 86 52. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.